Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema janga lingine, radi ya ua 8, 15 majeruhi, waliokufa wapo wanafunzi 6 darasa la kwanza, mwalimu wao naye afariki, majina yao yatajwa, shuhuda azungumzia tukio zima lilivyokuwa. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Majira. Na habari nyingine inasema Ngeleja azima hoja ya escrow, azungumzia tatizo la maji, avunja mkutano Chadema. Habari nyingine anasema Sumatra kutangaza nauli mpya za mabasi leo, madereva waliosababisha ajali kufutiwa leseni, asema polisi, na Zitto tukishika dola serikali itahamia Dodoma. Gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema ajali barabarani za ua watu 969 ni ndani ya siku 102, zaidi ya watu 2500 wajeruhiwa. Rais Kikwete aguswa, awalilia waliofia kwenye basi. Na habari nyingine inasema nchi iko salama na ugaidi, asema Chikawe, yamfuatilia kwa karibu Mtanzania aliyekamatwa Kenya. Radi ya ua mwalimu wanafunzi wake 6 ni habari ya kusikitisha kutoka kule Kigoma. Gazeti la Jambo Leo, serikali yafunguka Mtanzania gaidi, yaanza kufuatilia nyendo zake kwa ukaribu, vyama vya siasa, taasisi za dini onyo kali. Madereva wagombania kadi za ACT Wazalendo, na wasichana 200 waliotekwa Nigeria wafikisha mwaka mmoja. Uchaguzi mkuu gizani. Habari nyingine anasema ajali za ua 103 ndani ya siku 30, na mamba amnyofoa sehemu za siri akioga. Gazeti la Nipashe, Chikawe atoa hofu uchaguzi wa 2015 kuanza kufuta vyama Jumatatu, vipo vya kiraia na dini. Habari nyingine anasema radi ya ua wanafunzi 6, mwalimu darasani. CUF yaikataa NEC. Na katika gazeti la Mtanzania habari yake kubwa anasema taasisi za dini kufutwa, serikali yazituhumu kutoa matamko ya kisiasa. Habari nyingine anasema ajali za ua watu 860 kwa miezi mitatu, TUCTA kuitisha mgomo nchi nzima. Katika gazeti la Uhuru, taasisi za dini kufutwa ni zilizoshindwa kuwasilisha mapato na matumizi, zingine zajiingiza kwenye siasa kinyume cha sheria. Radi ya ua wanafunzi na mwalimu, Saliboko wa Rita asimamishwa. Serikali yamaliza mgogoro hifadhi ya Saadani, na wanaswa na meno ya tembo ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Tanzania Daima, serikali ya mfunga gavana Lowassa, waziri Chikawe awaonya wanaokwenda kumshawishi kugombea urais, pia awatisha viongozi wa dini wanaopinga katiba inayopendekezwa. Habari nyingine nasema Lipumba aishukia NEC na escrow ya mng'oa Saliboko Rita. Wamiliki wa mabasi chanzo cha ajali ni habari inayopatikana ukurasa wa 6 gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, taasisi za dini vyama vyapewa onyo kali, ni vile vinavyoteteresha amani ya nchi. Radi ya ua wanane Kigoma, kituo cha mayatima Tomondo cha sitisha huduma, na wafanyakazi shamba la mpira kulipwa. Katika gazeti la Raia Mwema, Mwinyi, Mkapa, Karume, Malecela, Msekwa wainuka. Habari nyingine inasema Jenerali Ngwilizi, ndiyo niliipeleka daa kijeshi kwa amri, tuliteketeza ngano ya Bakhresa, nilikuwa kamanda, sikuwa rais wa Ushelisheli. Bila JWTZ Msumbiji ingekuwa vipande. Asiyetaka muungano ni mhaini. Na habari nyingine inasema Edward Lowassa, Bernard Membe wachafua hali ya hewa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema. Na katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayosema tuna chakula cha kutosha, asema Wasira. Na habari nyingine inasema Umoja wa Ulaya EU watoa bilioni 107 kusapoti bajeti ya mwaka 2014 2015. Watu 900 wapoteza maisha katika ajali za barabarani ni katika kipindi cha miezi mitatu. Gazeti la The Guardian habari yake kubwa inasema serikali yawataka viongozi wa dini kuacha siasa au taasisi zao kufutwa. Wanafunzi 500 chuo kikuu cha Kampala jijini Dar es Salaam Wagoma kuingia madarasani ni kwa kushinikiza kupata taarifa kuhusiana na maelezo kwamba wanafanya kozi zisizosajiliwa. Ajali za barabarani zapoteza maisha ya watu 100 katika kipindi cha mwezi mmoja. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa anasema wacheza golf kushiriki shindano la Afrika la mchezo huo. Shindano la kuogelea kufanyika mwezi ujao, na ujio wa Barcelona ilikuwa ni fursa ya pekee kwa Tanzania. Gazeti la Daily News upande wa michezo, habari yake kubwa inazungumzia Azam kucheza na Mgambo JKT na kupunguza nafasi kati yake na Yanga ambapo tayari kuna tofauti ya pointi 8. Rais wa shirikisho la mchezo wa hoki AHF kuwasili Jumamosi. Timu ya handball yaalikwa Rwanda na kocha wa Kagera Sugar asimamishwa kwa mechi 3 na faini ya 500,000. Gazeti la Raia Mwema upande wake wa michezo, habari kubwa inasema tumechelewa kwa 2017, tujiandae kwa 2019 na 2021. Katika gazeti la Zanzibar Leo, TFF yashusha rungu, Shaba yavunja Ikulu, yaonja ushindi kwa kuifunga timu ya Rais, na mshike mshike ligi kuu bara, waamuzi vijana wapigwa msasa. Gazeti la Tanzania Daima, Azam FC kuzinduka Mkwakwani leo, Etoile du Sahel kutua Dar kesho. Ni vita PSG vs Barcelona na Porto vs Bayern Munich. Katika gazeti la Uhuru, TFF yashusha rungu Simba, Mayanja kipa polisi wafungiwa, Mtibwa Kagera za banwa mbavu, Yanga ya mtosa Talib na PSG Basa hukumu. Katika gazeti la Mtanzania, Etoile ya kodi ndege kuifuata Yanga da, yaja na vifaa vinne tishio, Firi atahadharisha. Habari nyingine anasema Azam mtegoni kwa Mgambo, Kaseja kupikwa kuuzwa Oman. Katika gazeti la Nipashe, Pluijm sijawahi kuwahofia Waarabu. Habari nyingine anasema Messi, Neymar, Suarez wamtisha Thiago Silva leo. Katika gazeti la Jambo Leo, Yanga yakaribisha silaha kuivaa Sahel, PSG Basa wanaume kazini. Habari nyingine anasema Simba yaelekeza hasira Mbeya City. Gazeti la Habari Leo lina habari kubwa inayosema Azam kunyoa au kusuka, wapinzani wa Yanga watua leo. Na habari nyingine inasema Simba yashushiwa rungu na TFF.